Bintiye Raila Odinga akosa kuhudhuria mkutano ulioitishwa na Rais William Samoei Ruto katika ikulu ya hapa jijini Nairobi. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Mnamo tarehe 5 Disemba, Rais William Samoei Ruto aliweza kukutana na wabunge wapya waliochaguliwa katika Bunge la Afrika Mashariki EALA katika ikulu ya Kenya hapa jijini Nairobi. Wakati wa mkutano huo, WaKenya walibaini kutokuwepo kwa bintiye kiongozi wa Azimio la Umoja WINNIE Odinga. WINNIE Odinga, mtazamaji, ni mmoja wa wanasiasa wachache waliobahatika kuchaguliwa kuwa wabunge wa EALA kuwakilisha taifa la Kenya. WaKenya walitoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na hatua hii ya WINNIE Odinga kufutilia mbali mkutano huo ulioandaliwa na rais. Sehemu ya wanamitandao ilitilia shaka uamuzi wa WINNIE Odinga. Mmoja wa wanamitandao alisema hivi, alisema kwamba binti wa pili wa kiongozi wa Azimio alihisi kuwa ni hatia kukutana na mpinzani mkuu wa kisiasa wa babake ambaye ni William Samoei Ruto. Lakini hata hivyo tuliweza kuona Kanini Kega, viongozi kama Kanini Kega walihudhuria, David Sankok na mtoto wa Kalonzo Musyoka ambaye ni Kenneth Kalonzo. Lakini mojawapo ya wale viongozi hawakuhudhuria ni mtoto wa kinara wa chama cha Raila Odinga. Itakumbukwa kwamba kuna wakati fulani ambapo WINNIE Odinga alikuwa ameapa ataweza kufanya harusi yake ama atafunga ndoa ama apate mchumba akiwa kwenye ikulu, lakini matamanio yake ni kama hayakuweza kuafikiwa kwa kuwa babake mzazi Raila Odinga aliyekuwa anawania kiti cha urais hakuweza kufanikiwa kuingia ikulu. Ndizo mojawapo ya sababu ambazo huenda labda zilimzuia mtoto huyu ama bintiye wa Raila Odinga kutohudhuria. Ningependa sana utoe mchango wako hapo kwenye comment section, uwanja ni wako, twende kazi.